BT Busy Traffic.
Bana, kwenye SP Highlight taarifa zipo nyingi kweli kweli, lakini muda wetu ndio hivyo unatutupa mkono. Lakini nimeona bana Faisal amezungumza. Faisal Salum Fei Toto amezungumza. Ripoti zinasema kwamba kiungo wa Yanga Fei Toto amesema amekumbuka nyakati bora, amekumbuka kupiga mashuti ya mbali na amekumbuka kufurahia mashabiki wa soka na hivyo anatamani tena kurudi uwanjani. Ripoti zinasema ya kwamba Faisal Fei Toto yupo tayari kurejea uwanjani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema Fei Toto ni mmoja tu, mwisho wa kunukuu. Katika ukurasa wake wa Instagram ameandika Fei Toto ni mmoja tu, msaidie arudi uwanjani kwa haki inayotaka kudhulumiwa. Huu ni ujumbe ambao Fei Toto ameuandika kupitia Instagram yake, na ujumbe huo umeambatana na ombi lake kwa Watanzania kumchangia ili afungue shauri katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS dhidi ya klabu ya Yanga. Faisal Fei Toto anasema natamani kurudi uwanjani na kuendelea kuwafurahisha wapenda soka. Nimebakisha hatua chache, nisaidieni niweze kukamilisha nia yangu ya kwenda CAS na kupata haki ya kurudi tena uwanjani. Fei Toto ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aidha ametoa pole kwa kifo cha shabiki wa soka na majeruhi kutokana na kadhia ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam pale. Ripoti ambayo pia ulipata nafasi ya kuisikia Mheshimiwa Waziri wa Michezo Pindi Chana akitolea ufafanuzi ya kwamba majeruhi wamebaki 10 tu sasa hivi na mpaka kesho huenda wote wakaruhusiwa. Kwa hiyo ripoti zilizopo sasa hivi ni kwamba Faisal Fei Toto anawaomba Watanzania wamsaidie ili aweze kwenda katika mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kuishtaki Yanga kutokana na kesi yake ya kutaka kuondoka katika klabu hiyo. Kwa hiyo kilichobaki ndio hicho. Nafikiri wanamichezo sasa baadaye baadaye watakuja kuchambulia zaidi na zaidi kuhusiana na hatua hii ya Faisal ambayo anakwenda kuichukua kwa ajili ya kuelekea CAS pale. Je, kipi ambacho atakipata kule? Atakipata kile ambacho anakihitaji au yatakuwa ni yale yale ambayo yaliendelea kujiri hapa nchini Tanzania kupitia TFF? Nafikiri majibu yatakuwepo kuanzia saa 2 za usiku pale kwenye Sports Corner.
BT Busy Traffic.